Karibu katika mwendelezo wetu wa mafunzo, na hii ni video namba 13. Katika video hii tutakuja tutaangalia au tutaendelea pale pale tulipoishia kwenye kuchakata au kwenye kutengeneza ripoti. Hapo tutafanya kwa form 1, baadaye tutaunganisha na vidato vingine ili tuone the way inavyofanya kazi. Kama lako ya kwanza usisahau ku subscribe, ku like, ku share na comment. Haya, tuendelee. Kwa hapa tutengeneze daraja leo. Tuweke daraja zote vikae center hapa. Kwa hapo tutatumia tu ile formula ya kawaida ambapo hata huku tulitumia, ambayo formula tutaitumia ni hii hapa hii, kwamba if ikiwa labda fulani ni ngapi chini juu ya ngapi, tuletee ngapi, tuletee ngapi, tuletee ngapi, tuletee ngapi, hivyo kama unavyoona hapo. Sasa kuna namna mbili za kufanya. Kuna kuvuta masomo moja kwa moja yaje huku kwenye ripoti, huku yaje huku kwenye ripoti, hizi kuvuta daraja hapo kwa kutumia VLOOKUP. Lakini sasa utakuwa ripoti umeiba maformula mengi. Kwa hiyo kuna ile tu njia rahisi ya kutengenezea hapa hapa kwa kutumia hii formula tu hapa ya kawaida. Kwa hiyo sisi sasa ili turahisishe mambo, tutaicopy kutokea hapa mpaka hapa. Hii hapa sisi tutaicopy. Tukishaicopy hapo, tutakuja sasa huko na ripoti. Au tunaweza tukaiandika. Ngoja tu hii tuipestie hapa. Kwa formula ambayo tumeicopy pale ni hii. Hii hapa hii ambayo ipo hapa, tumeipaste tu ili ionekane tu hapo. Ngoja hapa leo tukaimage ili tuione formula. Kwa formula ambayo tutai practice tutaitumia ni hii hapa. Haya, kwa tuendelee sasa. Hapa tunaandika. Kwa tunasema nitaweka alama sawa sawa, alama sawa sawa, tutasema if ikiwa. Sasa ikiwa hapa sisi kwetu hii ni D16, D16. Kwa ni D. Unaweza ukaandika au kaigusa hapa. Hapa maana tutaitumia hii ya C16 hii hapa. Hiyo ikiwa ni kubwa au sawa sawa na 75, basi tupe A, fungua semi, funga semi A. Ukipiga enter yenyewe itakuletea. Kwa hapo si mtakuwa mmeelewa. Kwa hapa sasa ile cha kufanya, kuja tunaicopy sasa hii formula hapa. Tunaicopy hii hapa, tunaikati. Kisha ikati tunakuja tunaipaste hapa. Kisha ipaste hapa sasa tunabadilisha. Hii hapa ilikuwa ni F, hii ile pale sisi ni C16. Hapa hivi ni C16. Hapa hivi ni C16 ambayo ni hii C16 hii hapa. Hapa ni C16. Kwa hapa tukipiga enter hapa tuliacha sawa sawa. Kwa tukipiga enter tutufungia mabano hapa. Kwa hapa sisi tunaweza tukascroll mpaka chini katuletea hizi alama kama wewe unavyoziona kwamba 75 ni C, D, 12 F. Kwa hapa sisi tukichange tukamleta mtu wa pili, yenyewe nayo itabadilika kulingana na mtu wa pili alivyo. Tukisema tu change hapa tuweke mtu wa tatu, na itabadilika kama ilivyo. Kwa hapo ndio jinsi ya kutengeneza hizi kama mnavyoziona hizi madaraja. Kwa tutatengeneza maoni. Sasa maoni tutatumia hii formula hii ya kwenye madaraja hapa, lakini sisi tutabadilisha. Kwa kwenye 75A tutamwandikia kulingana na sisi tulivyovitengeneza hapa chini hapa. Hapa chini tulitengeneza kwamba kama akiwa hivi A hapa iwe vizuri sana, B iwe vizuri, C iwe wastani. Sasa cha kufanya tutaicopy formula hapa. Hapa hii tutaicopy. Tukishaicopy tutakuja hapa kwenye maoni tutaipaste. Tupestie. Ukitaka kupaste vizuri unapestia tu hapa juu. Mdau, lakini ukiwa umepagusa hapa hapa kwenye seli ambayo nataka hiyo formula ifanye function. Kwa sasa hapa hii formula sisi tutaiedit. Kama A tulisema hapa inabidi iwe imemwandikia hivi vizuri sana. Kwa hapa tutaandika ni vizuri.
Vizuri, vizuri sana. B hiyo imwandikia vizuri, vizuri. C hiyo imwandikia wastani, wastani. D hiyo imwandikia inaridhisha, inaridhisha. F hiyo imwandikia fail. Utapiga enter. Kwa hapo hii yenyewe itaangalia upande wa C 16. Kama ni A, yani juu ya 78 nitamwandikia vizuri, na nyingine nyingine. Kama F itamwandikia fail, kama C itamwandikia wastani, kama D itamwandikia inaridhisha, kama hapa kuna nini? Kwenye maoni. Haya. Kwa hapo sasa ndio tushaangalia jinsi ya kutengeneza maoni na kuvuta madaraja. Sasa tuje hapa kwenye wastani. Hapa kwenye wastani napo tutatumia, kwenye wastani hapa tutatumia hii wastani wake kumtengenezea daraja lake hapa. Kwa hapa tutapaste ile formula yetu hapo tumeikopi pale juu. Lakini hapa kwenye daraja yenyewe ni E39. Kwa hapo kifuta ukija ukigusa hii hapa itakosema ni E39. Kwa hapa ni E39. Hii herufi kubwa. Hapa ni E39. Kama mara yako ya kwanza unafuatilia chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili kuendelea kupata mafunzo mbalimbali na trick mbalimbali. Lakini sasa hivi tupo sasa tuna base na kwenye mifumo ya matokeo kutengeneza, kutoa elimu ya Excel. Kama unahitaji kujifunza wewe mwenyewe pia unaweza kuwasiliana na sisi au na mimi mwenyewe kwa namba 0652 37 27 05 kwa ushauri, kwa maoni, kipi kiongezeke, kipi kipungue. Kama unataka kujifunza sehemu fulani pia unaweza kutafuta kwa hiyo namba. Inapatikana masaa 24. Hapo unapiga enter. Ukipiga enter hapa ishatengenezea nini? Ishatengenezea ili daraja lake kulingana na nini? Na wastani. Sasa mfano ngoja tuje tumbadilishe huyu mwanafunzi. Tumweke mwanafunzi wa pili. Tukimweka mwanafunzi wa pili tunaona amepata 46. Kwa bado amepata C ile ile, amepata 46 C. Haya, watu mbadilisha tumweke mwanafunzi wa tatu. Mwanafunzi wa tatu. Kwa tukimweka mwanafunzi wa tatu, yeye anakuwa amepata wastani wake anakuwa amepata 15, kwa hiyo ni F. Sasa kutokana na wastani hapa, huu wastani sasa ndo tunaweza tukamtengenezea nini? Tukamtengenezea maoni haya mkuu wa shule haya. Haya. Kwa hapa tunaweza tuna copy hii kwa sababu hii inaendana na hapa. Kwa tunaicopy hii kulingana na wastani aliopata, ndio hii mtengenezee maoni kulingana na wastani aliopata. Kwa tutacopy hii formula, tutakuja tutaipaste hapa. Kwa tutagusa hapa afu tutapaste hapa juu hapa. Kwa kama hii sema labda matokeo yake ni mazuri sana, ongeze bidii. Labda matokeo labda tu waongeze bidii. Hapa sasa unaweza kutengeneza, ngoja nianze kwa F. Hapa tuseme matokeo yake mabaya, mabaya, aongeze bidii. Hapa aongeze bidii au aongeze bidii, matokeo yake yanaridhisha, matokeo yake sasa matokeo yake wastani, aongeze juhudi. Mfano juhudi hapa tunasema akaze buti, akaze buti. Hapa naweza kumwambia endelee kupambana, endelee kupambana, kupambana hapo. Kwa sasa haya ndo maoni sasa ya nani? Ya mkuu wa shule, ambayo sasa haya ataitengeneza hapa. Ongeze bidii ikiwa amepata hapa tu akose center Alafu tuweke huku. Hapo hivi. Alafu tuya bold all border. Kwa hapa ndo maoni atakuwa yashaitengeneza kwamba aongeze bidii hapa, piga hapa kwa more border. Alafu tuchague hii kwa pembeni hivi. Ili hapa iwe kama hivyo. Kwa hapa atamwandikia kwamba ongeze bidii kulingana na ufaulu wake hapa. Je, mfano tukimwekea yule aliyopata C, tumweke yule wa kwanza yule. Tumweke yule wa kwanza. Kwa tukimweka yule wa kwanza maana yake amepata C, kwa itamtengenezea kwamba matokeo yake wastani aongeze juhudi. Haya, kama utakuwa labda aliyopata A itamletea kama tulivyo customize hapa, endelee kupambana, kaze buti. Kwa hayo ni maoni ambayo mimi nime create, lakini wewe mwenyewe unaweza uka create kulingana na wewe unavyo nini unavyotaka. Sasa hapa tunaendelea kumtafuta amekuwa wangapi kati ya wangapi. Kati ya wangapi maana yake ni jumla. Kwa hii tutatengeneza jumla ambayo itaonyesha wanafunzi wote ambao wameshiriki kufanya huo mtihani, wote ambao wamefanya. Yaani wote. Yaani form 1 wote kama 500 mia ngapi ndio jumla. Lakini amekuwa wa hii ni position hii. Kwa tutarudi kuangalia huku form 1 huku. Je, tulitengeneza sehemu ya position hiyo point. Sasa sehemu ya position hatujatengeneza. Hatujatengeneza sehemu ya position hapa. Lakini tunaweza tukaongezea kwa sababu inaweza nafasi hapa. Tunaweza hapa tukaongezea, tukaweka hapa jumla, alafu hapo tukaja tukaweka position sum. Au tunaweza tukasema tutumie labda average au jumla kutengeneza ile position pale. Ni wewe mwenyewe utaamua utumie nini kutengenezea hii position hapa amekuwa ngapi. Kama tunatumia division sawa, lakini kati ya wangapi hapa maana yake inabidi tujue jumla ya wanafunzi wote ambao waliofanya mtihani. Haya, sasa kuangalia au kujua wanafunzi wangapi wamesajiliwa, tutatumia formula ambayo inaitwa formula ambayo inaitwa hii formula tutaweka sawa sawa, tutatumia formula inaitwa counter. Counter hii hapa hii. Hii sasa ndio itatukauntia hapa hapa mpaka hapa mwisho, kwamba je, ndio itatukauntia kutuonyesha kwamba tumesajili wanafunzi wangapi. Kwa hapo kama unavyoona inaonyesha tumesajili wanafunzi wawili. Kwa hii sasa hiyo tutaichukua tutaipeleka kule kwenye referral, kama kwenye referral cell yetu kwamba kati ya wangapi amekuwa wangapi. Kwa hapa let's say tuweke border. Kwa hii tutatumia kama referral number. Inafanyaje kazi? Mfano ukimwongeza mwanafunzi mwingine hapa, ukimwongeza mwanafunzi mwingine yenyewe na mkaunti kama watatu. Kwa hapa itakaunti wanafunzi wote ambao wewe umefanyaje, umewasajili tu. Kwa tukija hapo kwenye ripoti tutavuta kama ilivyo. Tukija hapo kwenye ripoti amekuwa wangapi kati ya wangapi. Kwa hiyo tutaweka sawa sawa. Tukishaweka sawa sawa hapa tunaenda form 1 sasa. Form 1 tunavuta tu hii hapa. Tunapiga enter. Piga enter, yenyewe itakuja hii. Kwa kuwa hii iwe sawa na ilock tu hapa sisi tunailock. Tunaweza F4 tunailock hii hapa. Kwa kule mwanafunzi akiongezeka na huku pia mwanafunzi anaongezeka. Mfano labda hapa tumeweke Diamond, tuweke Diamond JB, tumeweke Kanumba. Hapo tumesajili wanafunzi watano. Je, tukija kwenye ripoti itaonyesha kweli tuna wanafunzi watano? Hapa inatuonyesha wanafunzi wapo sita hapa. Haya, turudi form 1. Je, wapo sita? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na ukiwafuta na hapa pia inafanyaje? Inafutika. Kwa hiyo sasa tukatafuta wanafunzi sita ambao tumewajazia. Je, wa kwanza atakuwa nani? Yeye atakuwa nani? Kwa amekuwa wa labda wa pili kati ya wanafunzi sita pale division 1 ya 14. Kwa hapa sasa tutengeneze hii position hapa. Tutengeneze position kwa kutumia Tutumie division. Kwa hiyo tutatumia division. Hapa tutakuja tutatumia hii division hapa. Tutatumia hizi point tengeneza position. Kwa hiyo tutaweka sawa sawa, tutatumia formula ya rank. Sasa hapa tutumie point hizi. Kwa utaweka hapa, utaweka koma, utagusa tena hapa. Hapa utascroll kwenda down mpaka kwa mtu wa mwisho. Kumbuka sisi hapa tumetengeneza tu wanafunzi ni 100 peke yake. Kwa hiyo utatengeneza mfumo ambao una accommodate wanafunzi ambao unataka. Baada ya hapo utabonyeza F4 tutalock. Sasa hapa tutaweka koma, tutachagua ni ascending au descending order. Maana ascending ni kuanzia ndogo kwenda kubwa, descending ni kuanzia kubwa kwenda ndogo. Sasa maana yake rank siku zote inasomaga mwenye kubwa kwenda ndogo. Kwa sababu hapa tunatumia pointi, kwa sababu tutaweka ndogo kwenda kubwa. Kwa tutabonyeza enter hapa. Kwa huyu itampa watatu. Kwa sababu gani? Sisi hatukuchagua huko hiyo formula kwamba chague O au moja, kwamba moja au O. Kama moja ni ascending, maana yake kwamba mwenye ndogo ndo atakuwa wa kwanza. Kwa hiyo tuta scroll mpaka huko chini. Alafu sasa hapa huku kwingine haijaleta kitu chochote kwa sababu ikiweka hivi alama za hii leli leli, maana yake nafasi hii ni ndogo, lakini hapo inaleta hela value kwa sababu hapa hakuna chochote hapa. Kwa hapa tutaweka namba moja. Namba moja kwenye kuchagua tunasema ni ascending, kuanzia ndogo ni kwenda kubwa. Kwa ile ndogo ndio itakuwa ya kwanza, ile kubwa itakuwa ya pili. Yaani kama ukapata division 4, hiyo itakuwa wa mwisho. Utapata division 1 ya 14, ukiangalia mfano labda kuna mmoja kapata 13, kuna mmoja kapata 14 kama hapo unavyoona. 14 ndio wa kwanza, 15 ndio wa pili. Haya. Kwa hapa tutatumia, tunaandika moja ambayo ianzie ndogo kwenda kubwa. Kwa hiyo hapa ndio jinsi ya kutengeneza hizi positions. Tumetumia point. Kwa tutarudi tena kwenye ripoti. Hapa sasa kwenye kuvuta kwenye ripoti tutatumia VLOOKUP hapa kuvuta. Tutatumia VLOOKUP. Sasa VLOOKUP tunakumbuka huku tulishaitumia huku mwanzo. Huku VLOOKUP tulishaitumia sana. Kwa hiyo sisi tutaicopy. Tutakuja kuipaste hapa. Lakini sasa hapa kunakuwa kuna values zingine zimeongezeka. Mfano kuja form 1 table yetu sisi mpaka itakuwa kwenye AW ambayo ni 49. Kwa hapa tutaongeza AW itakuwa ipo kwenye column ya 49. Itakuwa ipo kwenye column ya 49 hiyo. Kwa hapa sisi tutaweka center. Kwa huyu kweli ni wa kwanza. Kwa wa kwanza kati ya wanafunzi sita. Je, hawa wengine hawa tupunguze hivi. Hawa wengine imekuwaje hawa? Mfano tukimweka hapa wa pili. Huyu wa pili anakuwa wa pili vile vile. Kama unavyoona. Sasa mfano hapa tunaona kabisa kama haya maneno hapa hayajaisha, ongeze juhudi, hiyo juhudi yenyewe ionekane. Kwa hapa cha kufanya unakuja hapa kwenye WASP hapa. Unaongezea. Kama kuna umeongezea bado haionekani, it means kwamba tukuja kwenye format cell utatanua hizi rows. Kama ipo 15 unaweza kuweka hata 20. Hapo ukiona bado haitokei vizuri, maneno hayatokei vizuri, basi unakuja unaweka hata 25. Juhudi ile bado haionekani. Kuna tukaweka hata 29. 29. Haya, hapo kuna kabisa hapa utaongeza juhudi, imekaa vizuri. Mkuu wa shule unamweka juu juu naye kidogo ili aonekane, iongeze juhudi. Hiyo hapo imekaa vizuri. Kwa hiyo ASP kazi yake ni kufupisha haya maneno kukaa kwenye seli moja. Kwa hiyo hapo tuje sasa tuangalie hapa kwenye view hapa.
Tuje tuiangalie hii kwenye page layout hapa. Tuangalie, je, imekata? Kwa hiyo ukiangalia hapa kazi yetu au ripoti yetu imekatika katika, yani ipo shagala bagala. Kwa sasa bidi tuje hapa kwenye page break tuirekebishe vizuri. Kwa hapo tavuta kwenda huku, hapo chini ipo sawa hapo. Alafu tuta save. Sasa hii tukija tukisave kawaida hapa kwenye save as, ili tuje tuione. Pia nakukumbusha kama mara yako ya kwanza unafuatia channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Hiyo hapo, tuje hapo kwenye document. Document tuchague hii sample report hii. Hapo tutaisubiria itajisave hapo. Kijisave inakuwa ipo kama hivi hapa inavyoonekana hivi. Kwa bado tupo tunaendelea kuiweka sawa kama unavyoona hapo. Hiyo ripoti yetu tunaendelea kuicustomize na hapo inasoma ni one page, page moja. Kwa hiyo video inayofuata tutakuja tunaangalia jinsi ya kuweka tabia na madaraja yake. Asante.